Stori ya GIGY MONEY na Zuchu kushambuliana huko mtandaoni imekuwa kubwa sana kuanzia usiku wa Alhamis kuamkia Ijumaa, na sasa hivi imekuwa ni back and forth, vitu vinaendelea huko, kila mtu anarusha vijembe. Kuna wengine pia wanaingia ambao wamejikuta wanajumuishwa kwenye huu ugomvi ambao sosi yake imeanzishwa na Mange Kimambi ambaye yeye alileta mengi sana, tumekueleza hapa kila kitu. Sasa hivi nimekutana na hii interview ambayo naye ameifanya na AFM Radio kutokea Dodoma, na ameulizwa vitu vingi. So miongoni mwa vitu ambavyo ameulizwa ni kuhusiana na ugomvi wake na GIGY MONEY. Na unafahamu kwamba Nai na GIGY MONEY wamekuwepo karibu na Diamond Platnumz kwa kipindi kirefu sana. Diamond amekuwa anawatumia kwenye mambo mengi, wamekuwa ni kama washikaji zake. Sasa GIGY MONEY alivyokwenda live kwenye page yake ya Instagram, miongoni mwa vitu vikubwa sana ambavyo amevizungumza ni kuhusiana na yeye kutembea na Diamond Platnumz, kitu ambacho Mange Kimambi alikianzisha, akawa anamsema Zuchu na nini kwamba wewe unang'ang'ana tu, ndio maana Gigi kawa mchepuko, umemshindwa na vitu kama hivyo. Zuchu akaja kusema kwamba sio kweli. GIGY MONEY akaja kusema ni kweli kwamba yeye na Diamond kuna vitu vingi sana ambavyo Zuchu havijui vimekuwa vinaendelea. Kiufupi ni kwamba amethibitisha yeye kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz. Sasa Nai hapa amehojiwa, na miongoni mwa vitu ambavyo amevisema ni kwamba ana uhakika 100% GIGY MONEY hajawahi kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz. Yaani Gigi hajawahi kutembea na Diamond Platnumz.
Shida, haina shida. Don't worry.
Sawa, I'm really sorry.
Usijali.
That's true kwamba mlishagombana wewe na Gigi, mlishagombania na Diamond Platnumz. Stories kwa mob sana kwenye mtandao.
Kugombaniana Diamond.
Yeah, of course nilisikia.
Kitu nachoweza kukuelewesha, Diamond hajawahi kutembea na Gigi. Na Diamond hawezi kutembea na Gigi.
Okay. Oh yeah.
Yeah.
Lakini you did.
Hapana.
Eh?
Hapana.
I like that. So,
Hapana, yani tu Diamond hajawahi tembea na Gigi. Naweza nikasema yani ni ukweli, hajawahi kutembea naye na hawezi kutembea naye.
Lakini kweli mlishapigana ama mlipopiganiana ile ilikuwa kuna ile event?
Haja tulikuwa kwenye gari, tulikuwa kwenye gari, yeye ndo alikuwa anatamani, so Diamond akauliza kwani mnagombaniana nini au shida ni nini?
Eh? Eh, okay. Yeah.
So ilikuwa tu ni vitu vya kawaida kwa sababu wanawake wakiwa pamoja hawawezi wakawa wanaelewana. Alafu ukiangalia wote tuko kwenye industry moja, lakini kusema eti tumewahi kugombania na Diamond, hapana, kwa sababu Gigi hajawahi kutembea na Diamond na Diamond hawezi kutembea na Gigi.
Yeah. Okay.
Yeah.
Sawa.
Well, swali litakuwa ni kwamba kajuaje Nai? Kwa sababu yeye sio kuwa yuko na Diamond muda wote ama anamchunga Diamond kila anakokwenda, lakini issue ni kwamba kajuaje, au ni kwa sababu ya kuwa wawili hawa hazivi, so kaamua kumuua Gigi hapa. Anasema hana hata hadhi ya kutembea na Diamond, yani haiwezekani, Diamond hawezi kutembea na GIGY MONEY. Ndo kile kile ambacho Zuchu alikiandika pia akisema kwamba katika wanawake wote Diamond hawezi kwenda kwa GIGY MONEY, na Gigi anasema wewe kuna vitu hujui, nitakuja kukusurprise siku, usimsemee mumeo ama mwanaume wako. So unaweza ukaona pengine hiki ambacho naye amekisema labda ni kwa sababu hamkubali GIGY MONEY, so ameona amzungumzie hivi tofauti na vile ambavyo yeye alisema ama alithibitisha kuhusiana na issue ya yeye kutoka na Diamond Platnumz. Enjoy kupitia comment yako hapo chini, lakini pia subscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.